Yo, malimwengu ya Busia County. Leo Otuoma amenitumia goons wake pale hospitali. Kwa wale wenye wako kwa Facebook waliona nilikuwa nimepost hapo wheelchair ya hospitali ya referral ya Busia venye nakaa. Okay, anyway, kitu ilikuwa inanipeleka hospitali. Nilikuwa nimeenda kuona rafiki zangu ambazo walipata accident. Mmoja alikuwa amepata accident juzi na jana tena wawili pia wengine wakapata accident. Nikasema wacha niende nione wako marafiki zangu wanaendelea vipi. Mimi kufika hospitali tu hivi referral Busia. Tension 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 tension. Kidogo security fulani hapo anakuja kuniambia, "Bwana, sisi tumepigwa simu, inatakana utoke nje." Nikamwambia, "Kwa nini mimi natoka nje?" Ati wanasema umekuja nini kutafuta hospitali. Mimi nikamwambia, "Wewe kwani nyinyi wenye mko hapa?" Nimwambia mimi nimekuja hapa kuona mgonjwa. Wagonjwa ambao wenye wako hapo hospitali. Kidogo kidogo mimi bado naendelea kusalimiana wagonjwa marafiki zangu. Nasikia tu vijana wa Otuoma ametuma, Otuoma na Gibson wametuma magoons wao hapo. They really mishandled me, wamenipiga, wamenisukuma, wameninyang'anya simu zangu, wameninyang'anya pesa zangu yenye nimekuwa nayo. Wamenipiga. So I'm like, ni nini? Ati mimi naibisha governor, ati mimi nakujanga ati kwa hospitali, ati kufichua, ati kuaibisha governor. Sasa kama governor, weka madawa kwa hospitali, weka vitu kwa hospitali, weka wheelchair mzuri. Mgonjwa anashindwa hata kupelekwa hospitali, nini kupelekwa CT scan, kupelekwa x-ray at the right time. Kisa na maana wheelchair zote zimefungwa na sijui na nini, zile trolley sijui zimefungwa na nini, zingine zimevunjika, zingine hazifanyi. Mgonjwa mwenyewe anatembea kutoka hapo mpaka kwa x-ray room. Sasa mimi nikienda nikaona vitu kama hizo, ni makosa yangu post? Okay, ni makosa yangu tembelea wagonjwa. Mimi nitaenda any public office yenye iko Busia County. Na Otuoma hautanikataza, Otuoma hautanifanya kitu. Na Otuoma, wewe ukitaka kuningoja, ningoje kwa boma yako. No, Mungu mmoja Otuoma. Nitakufa kama sijaingia kwa boma yako. Sitaikanyaga, ningoje kwa boma yako. Lakini kwa ofisi ya umma, hata ofisi umekalia hiyo, nitakuja. Hizo hospitali nitaenda. Nikitaka huduma kwa Lands wapi, I'll go. Nikitaka huduma stima na vitu vingine, I'll come. Huwezi niambia kuja mtisha na vijana na kututisha na magoons kila siku. Wewe Gibson ambao umepelekwa hapo juzi Chief Officer Finance, nini? Health. Hiyo mapesa unatoa kutengeneza kuleta magoons kuja kunipiga kwa hospitali. Sio pesa utoe hapo. Si utoe hiyo pesa uweke kwa nini? Si utoe hiyo pesa utengeneze wheelchair. Ama udonate wheelchair kwa hizo hospitali. Look at you. Idiot. Stupid. Shame on you. Shame on you, Otuoma. Hiyo ni tabia gani hiyo? Kwani mnafikiria nyinyi pekee ndio mnajua goons? My friend, kama mnataka tupimiane kifua, tutapimiana kifua. Kama mnafikiria mko na kifua, mlipiga Innocent juzi, Innocent amekufa ile wakati ya kura. Nyinyi hawa juzi ukajifanya kwa Innocent ukaleta shilingi 300,000. Mnatupiga, mnatuumiza ndio tukufe, mtulete shilingi 300,000. Juzi mkapiga Bishop Emukule, mpaka leo hii mzee ako na majeraha. Leo hii mmenipiga juzi, mlipiga wakati wa nini? Leo hii mmenipiga. Otuoma, mtapiga Wateso mpaka lini? Unataka tuanze kuweka boundaries? Mnataka tuanze kuweka boundaries? Na urudia mara ya tatu. Otuoma, unataka tuanze kuweka boundaries? Ama unafikiria ni governor unatembea na machinery zote? To! Ay, ay, ay. Eish, eish. Hapana. Hatuwezi fika hapo. Na nani? Tuko mbali lakini tukue. Tuko mbali tukue hapo. Otuoma, I supported you 2013. I supported you 2013, you idiot. I supported you 2013. Otuoma, I supported you. The only time that I did not support you, 2017. 2022 I supported you. Kama Ojaamong angeniua hiyo wakati, ningekusupport. Look at this. Ati unatumia vijana ati kuja kunipiga. Ati mimi hata si hii governor ina gani? Ati mimi Otuoma utaniua, lakini utaniua nikisema ukweli. Na jina yangu itaandikwa kwa kumbukumbu ya vitabu. That's the last thing that you can do, you useless governor. Na mtu yeyote, mgonjwa yeyote mwenye alirecord hiyo clip when I was mishandled kwa hospitali, tafadhali, my number is 0710684799. Mnitumie hiyo clip, wananchi waone ni nini ambayo mimi nimefanyia kwa hiyo hospitali. Please share with me that clip. I want to post it. Wananchi wote waone, dunia ione ni nini yenye Otuoma ameficha kwa hospitali, uovu gani Nataka watu waposti hiyo vitu. Uovu yake. Shame on you.